Abdullah kapigwa rungu la kichwa, na unajua ni sababu gani?
Hiyo ya Mbeya City.
Rungu limehusika.
Hey. Na sisi tutadai.
Mtadai nini?
Ngoja, kuna mchezaji wetu pale alifanyiwa madhambi. Lazima hiyo tuzungumze. Kama imepigwa kote sawa. Umenielewa? Lakini pia ile swala, unajua kuna vitu sijajua mpira wetu tunavyoendesha. Tunaendesha kwa miemko, tunaendesha kwa sheria. Mimi sijajua. Kuna wakati najiuliza nashindwa kupata majibu. Hii bodi wanasema kamati ya masaa 72. Huwa napata maswali mengi sana. Kuna vitu nakuta vinafanyika lakini havichukuliwi hatua. Inapokuja swala la Yanga hatua zinakuwa ni haraka sana. Why? Kwa nini? Hii lazima tuwe na maswali. Kama tunahitaji mpira wetu ufike mbali, basi kamati inayohusika na makosa ya viwanjani ijaribu kutenda haki. Yule mchezaji wa Mbeya City, nitakuja na clip nitaileta, nitaipost. Yule mchezaji wa Mbeya City amechukuliwa hatua gani? Kwa sababu alimfanyia rafu ambayo sio ya kiungwana. Tofauti na Bacca. Bacca mpira ulikuwa umepigwa, ameshuka chini, anaona mpira mpinzani anaweza kawini kwenda wapi? Golini kutushambulia. Kurusha mpira nani mguu ili acheze nini? Mpira bahati mbaya ukamgusa pia mchezaji wa Mbeya City.
Lakini ilikuwa ni mbaya sana ile kwenye football, Uchebe, tuizungumze kwa uwazi. Ilikuwa ni tukio baya sana.
Ule mpira sio wa mikono, mpira wa miguu. Angepeleka mkono nayo singekuwa nyekundu. Umeelewa? Au ingekuwa tungemtafsiri vingine. Lakini swala la mpira wa miguu, na ukiangalia yale mazingira ya Bacca, hata ningekuwa mimi yule anakuja, mimi nataka kuokoa, ningefanyaje? Unaangalia usalama kwa wakati gani?
Lakini unapofanya makosa kama haya, adhabu hii ni sahihi kwa Bacca Uchebe?
Aya basi na wao watuambie mchezaji wa Mbeya City, japo sijafuatilia, sina, naweza nikawa nauliza niko sahihi au siko?
Hauko sahihi.
Sijafuatilia, hiyo taarifa imetoka sasa hivi. Mchezaji wa Mbeya City naye amechukuliwa hatua. Yule mchezaji wa Mbeya City namba 10, jezi namba 10 amechukuliwa hatua. Kuna tukio lilifanya sio la kiungwana. Maana wao wanasubiria sisi tuseme, alafu baadaye ndio aende kureview waseme yeye kweli tulifanya makosa. Na mchezaji wa Mbeya City jezi nambari 10 kachukuliwa hatua. Kama hajachukuliwa hatua, hiyo ni mistake nyingine, tutavaana hapa. Sisi Azizi Andabwile, kuna mpira alipiga ulikuwa wa kona, ulienda kucheza na mkono wa beki wa Mbeya City. Wamechukua hatua gani? Na mwamuzi akafunika, hakuwa penalty. Na sisi tukakosa ile penalty. Wamechukua hatua gani? Na yule ndo alikuwa mchezaji wa mwisho wa Mbeya City. Kwa hiyo kuna wakati wasitake bodi ya ligi na TFF, hiyo kamati ya masaa 72, wasitake wanayanga kutuchokoza kiasi hicho. Kama tunazungumza mpira tuzungumze mpira, kama ni kanuni sheria tuzungumze
Sheria na kanuni zifuatwe.
Zifuatwe. Ila wanapokuwa naenda tofauti wanakuwa wanatuchokoza tuanze kufukunyua makaburi.
Tumalize na hivi, baada ya hili tukio hili litakuwa pengo kwa upande wenu Young Africans, ama kuna mbadala sahihi wa kuchukua nafasi ya Ibrahim Bacca?
Sisi kwa kocha Romain Folz, mimi niseme tu hamna pengo. Kila mchezaji aliyopo Yanga ni bora. Nataka nikukumbushe Mwamnyeto kwenye game ya nadhani ilikuwa ni ngao ya jamii, ngao ya jamii au ilikuwa ya kimataifa kama sijakosea. Alicheza pale na Kazima eneo hilo, na watu wakasahau kabisa kwamba tuna nani? Ni game ya Pamba. Yes, vizuri. Ni game ya Pamba. Kazima pale kapoteza kabisa kwamba. Kwa hiyo sisi leo hii tunaweza tukawa tunamzungumza nani? Ibrahim Bacca. Lakini atakuja mwingine anakaa pale, tunamsahau kama Ibrahim Bacca yuko wapi? Hayupo. Adhabu ikiisha watu wanaanza kushangaa Ibrahim Bacca kumbe yupo. Moto upo pale pale. Haina afadhali. Umenielewa?
Uko
pale pale. Kwa hiyo sisi Simba najua kusikia Bacca amepewa kadi amepigwa rungu. Simba wanachinja ng'ombe. Tunawajua.
Wanachinja ng'ombe.
Simba
kuna unafuu.
Yani kusikia Bacca. Sawa. Kusikia Bacca kapigwa rungu. Simba wanatamani hata mwezi wa 12 kama ni mbali, watamani kama dabi icheze kesho. Wakija
Lakini kwenye hili pia marefa wamepigwa rungu pia. Itakuwa ni msawazo mzuri.
Ehe. Nipe kwanza Salome Naftali. Yupi na yupi?
Nakupa detail.
Wa Mbeya City
Yes, waliochezesha mpira wamepigwa na rungu.
amefungiwa. Hapo penyewe. Nilisema unajua alishindwa kung'anua matukio yule refa wa Mbeya, na mimi nilisema Yanga tumenyimwa matokeo pale Mbeya, makosa ya waamuzi. Na nilisema watu wakasema Uchebe una haraka, hujui mpira. Na nilisema bodi ya ligi na TFF, pitani kwenye peji zangu, tendeni haki. Mpira wa namna hii hatutafika. Na niliposti klipu zote za matukio. Kwa hiyo mimi naamini kama imekuwa hivyo safi. Lungu nyingine itakuwa ya Azam hii.
Rungu nyingine.
Uzuri wake mimi nimefuatilia michezo. Najua ile game ya Azam na JKT
Kuna magumashi.
Kuna magumashi.
Mauzauza.
Lakini wamefungiwa. Lakini yule mwamuzi aliyechezesha mechi ya Namungo na Simba afuatiliwe. Afuatiliwe, asiachwe. Na ile game ichunguzwe.
Kwa nini?
Ina vinasaba vya rushwa.
Mpira unaonekana Uchebe bana.
No. Uwezi ukaniambia we kocha timu yako inapata penalty unasema nyanyuka tuendelee. Ulisikia wapi? Kwamba yule si Namungo anapata penalty kocha unaambia twende nyanyuka?
Kwani ni refa ndo aliweka kwamba hiyo ni penalty Uchebe?
Sikiliza. Wewe Namungo amenyimwa penalty ya wazi. Penalty Huyo Rushaina anaenda kucheza mpira na mkono 18 pale.
Ya wazi.
Nani wale wachezaji wa Namungo wana nani? Kocha anaambia twende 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 twende. Biashara gani? Huyo kocha alipewa nini? Kwanza kocha.
Mimi sikuwepo.
Mimi si niliangalia game.
Taulizwa ulikuwepo?
Mimi ndio maana nakupa sasa na Salome Naftali.
Sikuwepo.
Mimi si ndio nakupa? Mimi si niangalia mpira. Watuambie yule kocha wana nini? Leo hii ninavyokuambia Simba na Yang, na Simba na nani na Namungo ni Abdalla na Dula. Umenielewa?
Kama ilivyo nyie na Singida.
Nini?
Si wanasemaga hivyo?
Hebu ngoja nikwambie. Soa tunacheza mimi na Singida. Mimi na nani?
Na Singida.
Pale pale Zanzibar. Soa anatamani Singida iwe bingwa wa kombe la FA. Anarusha ngumi. Anapewa kadi nyekundu kwenye michezo ya Simba, uliona hiyo? Nakuuliza.
Ya mechi gani?
So amecheza mechi mbili hapa. Hapa KMC na wakaenda kule nani? Singida na Simba, uliona hiyo?
Walimbutua Simba.
Walimbutua wapi? Ngoja nikwambie.
Hapa penyewe walilalamika sana, wameonewa.
Nani alilalamika nani? Alilalamika nani?
Singida alilalamika.
Haya, Soa ulimwona analalamika. Singida mwenyewe alienda kiuoga oga tu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Umenielewa? Kwamba Simba na Namungo sasa hivi imekuwa ni Dula na Abdalla.
Okay, Dula.
Singida, Simba na Namungo walikuwa upinzani enzi hizo. Ila sasa hivi ni Abdula, ni Dula na Abdalla. Wanapokutana biashara imeisha. Naeleweka Simba anachukua nini? Haya matokeo mpeni Abdalla tu. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna hiyo biashara ya nyepesi nyepesi, yani ya kusema kuna ugumu. Hiyo biashara haipo Simba na Namungo. Leo tunavyokuambia kocha mkuu wa Namungo ni nani?
Juma Ramadhani Mgunda.
Hapa akija Simba Akija Simba ni nani?
Kufanyaje? Si alikuwa aliyekuwa kocha.
Sikiliza bana na wewe. Salome Naftali unaogopa mno.
Alipita kuwa kocha jamani, siogopi. Si aliwahi kuwa kocha?
Alikuwa nani head coach? Sema.
Aliwahi kusimamia kuwa kocha mkuu kwa muda, lakini pia kocha msaidizi.
Ndio, ngoja. Haya, nakuuliza. Alikuwa kocha mkuu Simba. Umenielewa? Juzi yenyewe aligoma tu kwa sababu akasema posho yenu ina masharti. Umenielewa? Akasema siji. Tafuteni kocha mwingine. Sio akamchukua kocha wa national team. Na hapo anaenda kutupoteza sasa national team.
Kuwepo Chebe.
Mimi nakwambia sasa, kwani naficha? Mimi ndo nilikuwepo. Leo hii sasa kama huku head coach, assistant coach alikuwa nani? Hapa Simba.
Matola.
Umeona sasa? Head coach na kocha mdogo wamekutana. Nini kinatokea?
Win win situation.
Win win situation. Semeni Dula na Abdalla wanajadiliana namna bwana, nani ametangulia? Ametangulia Abdalla. Haya, mpe Abdalla. Wanabebana tu. Miaka hiyo Simba akikutana na Namungo anatoa ulimi, analalamika, mimi nakosaje, sijui vipi. Leo hii unapomwambia Simba na Namungo unamwambia hiyo mbona inaeleweka.
Mimi leo nakwambia tunacheza na Singida. Naenda Zanzibar raundi ya kwanza. Pacome Zouzoua anafunga goli, kila mtu anajiuliza huyu Pacome ni nani? Msije mkawa mnatudanganya kwamba Yanga mmesajili mchezaji wa kucheza ligi yetu, kumbe mnawachomoa wachezaji kutoka England mnaleta hapa.
Kafight mpaka goli linapotea.
Goli linapatikana, alafu anakuambia jasho na damu. Niambie Simba na Namungo, goli gani unasema hili goli? Hapana. Hata Uchebe unakurupuka unasema hivi na hivi. Hili goli hapana la kiwango. Niambie. Golikipa anapigwa mpira unaingia golini anafanya hivi.
Uliona goli la Rushine De Reuck?
Roshaini gani? Sasa ngoje golikipa anafanya hivi. Wewe unasema nani hapa? Wewe unasema golikipa. Kwanza Jonathan Nahimana aliniboa.
Ukuona goli la Chamou Karaboue?
Wewe. Free header.
Vichwa vinapigwa.
Ngoja, free header, free header. Na kocha anawaambia kabisa usimkabe. Acheni.
Selemani Mwalimu hujaona kazi yake?
Ngoja. Ndio maana tunarudi pale, hakuna goli ambalo la kusema. Chukua magoli matatu Yanga aliyoyafunga msimu huu kwenye ligi. Magoli yale matatu. Chukua magoli sita yale ya Simba. Fananisha goli lipi lina mechi kwenye magoli matatu ya Yanga.
Utafananisha basi.
Kafananishe. Ukiliona hata moja mimi nakupa 50,000 Salome Nafuta.
Nataka hiyo 50,000.
Njoo uchukue. Ukiniambia hili goli linafanana na hili goli, nakupa 50,000.
Sawa Uchebe, asante.
Asante.